Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini.
Taala barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kupata kisima cha maji. Sadaka ya maji ni sadaka ambayo ni muhimu sana, kwa sababu ni sadaka ambayo inaendelea hata ukifa, thawabu zake zinaendelea mtu kuzipata. Na ni katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya watu kupata maji safi. Asema Mwenyezi Mungu, lau nashau lajalnahu ujaja, kama tungetaka yale maji tungeyafanya akawa na chumvi nyingi, ikawa mmeshindwa kuwatumia. Kwa hiyo maji kuwa safi, kuwa matamu ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba ukiweza kula unaweza kunywe, ukiweza kupanda lazima utumie maji. Kila shughuli ambayo ni ya kibinadamu basi umesahilishiwa wewe utumie maji safi. Na mwili wa mwanadamu sehemu kubwa ni maji, na ulimwengu wote nusu yake au zaidi ya nusu ni maji. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu amefanya kuwekea wanadamu, ametuwekea neema ya maji kwamba tuitumie vizuri, na pia matumizi ya maji yana israfu, kwamba utapata dhambi ikiwa umeyatumia zaidi ya inavyotakiwa. Yote haya ni kuonyesha kwamba tutumieni maji vizuri na tulazimishane watu kuchimba visima kwa wingi, kwa sababu ni moja katika njia ya kupatikana maji na kupatikana afya na kupatikana uhai wa mwanadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kisima hichi hospitali ya Bombo, baada ya kupata maombi kutoka kwa rafiki yangu ndugu yangu mganga mkuu, sisi tutawachimbia visima vitatu, lakini kwa sasa hivi tutawachimbia visima viwili. Sasa hivi cha pili kinachimbwa kule Garanosi, wanaendelea na visima hivi vimepitia kutokana na marafiki zangu Salma Sefshadi ambaye yuko Dar es Salaam ndo amefadhili ujenzi wa hivi visima. Naona na hiki kisima kimegharimu milioni 5. Naona na bahati nzuri maji yaliyopatikana hapa ni maji matamu, hayana chumvi, utakwenda kujionea wewe mwenyewe. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mganga mkuu ili aweze kutoa neno, alafu akukaribishe wewe ili uende kutuashia pale uone maji yanavyomwagika na utufungulie pale maji ili wapate fursa kwanza kuyatumia sasa.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Tanga, Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya yetu ya Tanga, viongozi wetu wa kiimani, kiambatana na kaka yangu Ibrahim ambaye ameweza kutusaidia sana kwa yote haya ambayo tumeweza kuyaona. Lakini vile vile shukrani za kipekee ziende kwa mdhamini wetu ambaye ameweza kutusaidia hiki ambacho tunakiona kupitia kauli mbiu ya udugu hazina yetu, kama ambavyo tumeona kwenye kisima chetu imeweza kuandikwa. Kwa kweli swala zima la maji, hasa kwa kuzingatia matumizi ya hospitali, tuna matumizi makubwa sana. Sio tu kwa ajili labda ya kunywa na kuoga, lakini tuna swala zima la usafi maodini. Tunafahamu wodi zetu zinahitaji usafi, lakini vile vile tuna mahitaji mengine kwenye upande wa maabara Na mambo ya upasuaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hospitali yetu huwa kwa mwezi inatumia kwa wastani shilingi milioni 20 kulipa kwa ajili ya bili ya maji. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana cha fedha, na tunategemea kupitia msaada huu mkubwa ambao tutaupata kwa visima hivi vitatu. Kimoja hiki kimesha kamilika, kingine kipo kule Garanosi wanaendelea kuchimba. Tunataka tutafute namna bora ya kuconnect maji haya kwenye huduma za hospitali ili kuweza kupunguza hiyo bili. Kwa hiyo na haya maji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mazuri kabisa. Hayana hata chumvi, ni mazuri kabisa, nafaa kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo tunafarijika sana kupata msaada wa namna hii kwa sababu tuna uhitaji mkubwa sana wa maji. Hata mazingira yetu kwenye upande wa bustani pia tulikuwa tunakwama kwa sababu ukimwagilia bili inaongezeka. Kwa hiyo unakuta bustani zinakuwa ziko sio nzuri, zinachoka, lakini kupitia pia huduma hii tutaweza tukaweka utaratibu mzuri wa kuweza kuunganisha haya maji pia kwenye sehemu mbalimbali za bustani, kwa sababu hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu, yenyewe ipo kama ilivyo, ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaitumia. Kwa hiyo nashukuru sana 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 wenzetu wote ambao wameshiriki kwenye upatikanaji wa visima hivi, na sisi tunaahidi kwamba tutavitunza kwa sababu kuna gharama imetumika. Hata ile wazo tu la kuleta hapa ni gharama mojawapo, maana ziko sehemu nyingi wangeweza kupeleka hii huduma, lakini wakaona ni vyema warudi hospitalini sehemu yenye uhitaji ili waweze kutupatia hii huduma. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine kwa niaba ya management ya hospitali, lakini pia kwa niaba ya watumishi wote kuwashukuru sana kwa msaada huu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pale ambako mmetoa basi aweze kupajaza zaidi na zaidi. Asanteni sana. Labda kama utaniridhia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimkaribishe katibu tawala wa wilaya yetu ya Tanga. Nimkaribishe. Asante. Basi naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukaribisha ili uweze kuzungumza neno na uweze kutufungulia kisima chetu. Karibu sana.
Asante sana. Gracias. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu viongozi wetu wa kiimani mlioko hapa, lakini tunaye kaka yetu Nur, ndugu mfawidhi, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Bombo, katibu tawala wetu wa wilaya na viongozi wote wa hospitali mliojumuika na mganga mkuu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana, na kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa na kwa niaba ya wananchi wa Tanga, mimi niwashukuru sana wafadhili waliojitoa kwa ajili ya jambo hili. Nimesema kisima kimoja kinagharimu si chini ya milioni 5. Kwa maana tutapata visima vitatu. Kwa maana tunazungumzia karibu milioni 15. Si jambo dogo.
Kabisa.
Milioni 15 hiyo ukibana vizuri unaweza kupata darasa.
Kabisa.
Lakini mmetuletea hapa kwa sababu ya kuthamini mchango, kuamua kutoa mchango wenu ili kuweza kupunguza mahitaji katika hospitali yetu hii. Na kama mlivyomsikia mganga mfawidhi kwamba si chini ya milioni 20 wanalipa kwa mwezi kwa huduma ya maji peke yake, hujazungumzia umeme. Kwa hiyo kuwepo kwa huduma hii ambayo mmeileta kutasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi na fedha hizo sasa kuelekezwa kwenye maeneo mengine kama kuongeza vifaa, madawa na vitu vingine, kwa sababu operations ya maji itakuwa imepungua. Kwa mimi niwapongeze na kuwashukuru sana. Sema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Sasa hiki sio kidogo, ni kikubwa, kwa nini tusishukuru? Kwa mimi nikushukuruni sana sana sana. Lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa spirit alionayo ya kuhakikisha kwamba serikali inashirikiana na jamii. Ni tofauti na nchi nyingine. Watu wengine wamekaa wanasubiri serikali ilete kila kitu. Lakini kwa nchi yetu kila mtu anapoguswa, anapoona mimi ninaweza kufanya jambo fulani, tumekuwa responsible kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuiunga mkono serikali yetu. Kwa mimi niwashukuru kwa jambo hilo mlilolifanya. Lakini unifikishie pia salamu kwa wengine ambao hujapata fursa ya kufika hapa kwamba sisi kama serikali tunawashukuru sana na tunawaomba msaada huu usiishie Bombo. Bado yako maeneo mengine ambayo yana uhitaji.
Juzi kati hapa nilienda Tongoni kule, watu walikuwa wanapanga kuandamana kuja ofisini kwangu na kujipanga na mabango kwa ajili ya changamoto ya maji. Sababu ile hospitali imejengwa juu, kwa pressure ya maji kupanda juu ni ndogo. Kwa hiyo anahitaji kuchimbua kisima ili angalau kisaidie pale kuongeza maji mpaka pale mradi utakapokuja wa upanuzi wa mabomba, kwa maana kuweka mabomba ya kisasa ya nchi 4 badala ya nchi moja kutoka Tanga Uwasa. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi. Kwa mimi niwaombe, pamoja na jambo hili kubwa na zuri mlilotufanyia hapa Bombo na mnaloendelea kulikamilisha, lakini niwaombe pia muangalie na maeneo mengine. Na Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Kwa kuwa nimeshukuru, naomba niombe.
Sawa sawa, hamna neno, limepita hilo.
Niombe tu hilo la Tongoni na lenyewe msiliache kwa kituo chetu cha afya pale, ili tupunguze hiyo adha. Lakini kwa kweli mimi ninaendelea kuwashukuru, na ndio maana nilipoambiwa bwana kuna kisima hapa, nikasema hilo jambo kubwa, ili tuwatie moyo wa wadau wetu, ni lazima tufike na wao waone kwamba serikali tunatambua alichokifanya. Licha ya majukumu tulionayo ya mapokezi ya maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais, anasema ngoja tuje tufanye. Kwa hiyo sisi tunathamini mchango wenu, tunatambua juhudi zenu na tunawaomba juhudi hizi zisiishie hapa. Tuendelee kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha ili jamii yetu ya Wanatanga iweze kunufaika na uwepo wa taasisi hii, lakini uwepo wa wadau kama nyinyi. Sababu kwenye dini sadaka nzuri ni ile sadaka yenye mwendelezo, na hasa sadaka unayoitoa bila ria. Sasa hii ni sadaka ambayo hata waliotoa hawataki wafahamike, lakini wametoa wakiwa wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini malipo haya ni makubwa zaidi. Hawa hawajawekeza tu duniani, wamewekeza akhera. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atawalipa, atawazidishia kwa hiki walichokifanya. Kila mgonjwa anayepata huduma ya maji haya, naamini sadaka hizo zitamrejea. Kwa mimi niendelee kumuomba asiishie hapa, lakini waombe na wadau wengine. Kama una fedha zako, badala ya kwenda baa, kwenda wapi kuchezea pesa, wako watu wana mahitaji. Unaweza kufanya jambo ukaona ni dogo, lakini malipo yake ni makubwa. Kwa mimi niwaombe watu, kisima ukiweka kama hiki kitasaidia watu wengi. Ukinunua madawati watakalia watoto wanyonge maskini. Ukinunua uniform ukapeleka mashuleni, umesaidia watoto wengi. Kwa mimi niombe kwa kweli tuwe na spirit hii hii ya kujitoa. Kwa sababu muda tulionao duniani ni mdogo sana. Lau kama watu wanavyosherehekea birthday zao wangekuwa ndio nafasi ya kutafakari kwamba muda wao wa kuishi duniani unakwisha, basi hakuna ambaye angeweza kusherehekea birthday. Sababu kama uliandikiwa kuishi miaka 40, ukifikisha 35 na maana imebaki mitano. Kwa ukitafakari hilo, ukatafakari na matendo uliyoyafanya katika kipindi chote cha miaka 30, kwa kweli ungeona bado una deni kubwa, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo. Kwa sababu maisha ni fumbo, hakuna mtu anayejua siku wala saa. Na katika Uislamu tunaambiwa lazima ukiweke kwenye ratiba yako, ratiba ya kifo na yenyewe utembee nayo, sababu huwezi kujua siku wala saa. Sasa kama hatuwezi kujua siku kama wala saa, ni muhimu kila unapoamka unaweza kutenda jambo jema, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la kiibada, fanya. Fanya. Hata akikujia mtu akikwambia bwana mimi nina shida, usiulize anaenda kufanya nini. Mandhari amekwambia ana njaa, mpe chakula. Wewe tosheka tu kwamba umempa chakula. Akienda kumwaga ni yeye. Lakini mandhari amekuja analia kwamba nina njaa, msaidie. Kwa mimi niombe tuendelee na spirit hii hii ya kujitoa kwa matendo mema yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Sababu yeye anatupa vingi, hatuna cha kulipa zaidi ya kurejesha wema tunaopata. Na wema huu huwezi kusema utamrejeshea Mwenyezi Mungu, unamrejeshea wapi? Unafanya matendo mema ya kumpendeza yeye kupitia kwa wanadamu wenzako. Kama hivi kisima hiki sio pambo, watu watatumia haya maji. Unapopunguza adha ya watu walikuwa wanaipata, tayari umewekeza kwa Mwenyezi Mungu, umerejesha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi jamani, nitaka angalau na mimi ni cement yale ya kwenu viongozi wa dini ili isitoke, kwa sababu ni tendo la kiibada. Nataka na mimi nikazie kwenye mazungumzo ya kiibada kwamba mlichofanya ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo la heri, na sisi kama serikali tutaendelea kuungana na nyinyi mkono kuhakikisha kwamba shughuli zenu za kijamii mnazozifanya na shughuli za kiibada, shughuli za kulea nyoyo za waumini zinaendelea kufanyika vizuri. Lakini ni waombe, kama kuna mahali tumewakwaza mtuwie radhi.
Sababu inawezekana labda mlipotaka kuja hapa kuna wengine walikuwa hawaelewi mnataka kufanya nini, kuna haya na yale, lakini naamini mlipata ushirikiano mzuri na naamini mtaendelea kupata ushirikiano mzuri.
Hakuna, hakuna, hakuna mheshimiwa. Mzuri sana, mzuri.
Nikupongeze Dr. Chega kwa ubunifu huu na kuona kwamba hospitali yetu ishirikishe jamii. Tukishirikisha jamii ndio maana tunapata mambo ya mazuri. Kisima hakikuweza kujileta tu, ni kwa sababu ulisikia ukaona washirikishe wadau, na leo wadau wameweza kuja hapa kujitolea. Kwa mimi nikushukuru na niombe spirit hii iendelee ya kushirikisha jamii. Jamii ndiyo yenye hospitali yao. Ni muhimu tuishirikishe ili yale yaliyoko nje ya uwezo wetu basi jamii iweze kutusaidia. Lakini zaidi tuendelee kutoa huduma kwa kufuata principles zile za kitabibu.
Sawa sawa.
Tuwahudumie watu bila kuleta changamoto ya aina yoyote, ili watu, unajua watu wanapokuja hospitali, mtu inawezekana tu ana hofu inampelekea homa, ukimpima unaona mbona hana chochote.
Kweli.
Kwa hiyo anahitaji relief anapokuja hospitalini.
Sawa sawa.
Namna ya kwanza ya relief yake ni namna anavyopokelewa, namna anavyohudumiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee hili, na nyinyi msifikiri tu mnafanya kwa sababu mmesomea udaktari, bali mmesomea kazi ya kiibada.
Sawa sawa.
Udaktari ni charity. Ni charity. Kumponyesha mtu ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, umesoma, umepata maarifa na unaweza kuhudumia mtu kwa kupitia wewe. Mwenyezi Mungu amefanya yule mtu apone. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kabla ya mambo mengine tunafanya ibada. Kwa hiyo ibada inahitaji utulivu, inahitaji umakini. Ukiwa tofauti tayari unakwenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kufanya kazi bila kuchoka. Though wateja wengine wanakuja ni wakorofi, hawaelewi, lakini tuendelee kuwa wapole na watulivu, kwa sababu inawezekana labda malaria imepanda, huwezi kujua. Kwa hiyo hivyo hivyo wanavyokuja tuwapokee kwa utulivu, tukiamini kwamba sisi tunafanya charity. Sawa eh? Mimi hilo na lenyewe nataka nikazie tu kuwaomba tuendelee spirit ya kuhudumia watu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, niko tayari kufungua ili huduma ziendelee.
Maji matamu kabisa.
Nashukuru sana.
Mganga mkuu, pita na wewe.
Sawa. Mazuri kabisa.
Ya basi. Ndio bwana, katibu. Katibu umekaa nyuma, wewe ndio bwana.
Hiyo muiangalie.
Huyo ndio katibu wa hospitali.
Itaweka vizuri.
Na hapa mbane hapa ili sishike.
Hiyo tayari tunaweka pipe kubwa ya kuchukua. Tena ngoja na hii kipande changu pia ukiweke.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.